Koga naenda tu kupima kama nina nyota ya kuolewa. Sina muda wa kuolewa sasa hivi. Mpende aje kwanza. Sielewi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
DJ. Nyuma ya kamera yupo director wangu M kama M. E bana we, leo nimekutana na piskali moja matata sana ambaye ana trendi mtandaoni, lakini tunashindwa kujua jina lake, ila atajitambulisha yeye kama yeye, maana siwezi kumtambulisha mimi ninavyomjua ni mtu ambaye ana heshima zake. Basi ngoja tuweze kumsogezea maiki na tuweze kupiga naye story, na ikiwa kwamba ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata maunyama mengi. Ngoja tuweze kumsogezea mic. Mambo vipi mwanao?
Poa. Sijazaa.
Haujazaa na uzuri wote huo.
Yeah, sijazaa.
Sawa, siwezi kukuingilia sana. Hivi kwa gharama ambayo umeifanya kwa siku ya leo umetumia kama shilingi ngapi?
Imefika kama 45,000 tu au 50,000.
45,000 au 50,000? Ndio nataka unitajie umeanzia wapi hadi wapi. Unaona hiyo 50,000 ikafika.
Si nguo tu mpaka kiatu.
Nguo tu 50,000. Au kuna vingine?
Nguo na kiatu.
Sawa, amesema kwamba nguo na kiatu imechukua 50,000. Huyu dada anatisha sana na jinsi alivyowaka I say inaonekana. Na hapa naona ana simu kubwa ambayo hata inazidi ya kwangu, lakini ngoja niweze kumuuliza amenunua bei gani?
Simu yangu nilinunua 570,000.
570,000. Simu gani?
Come on.
Come on. I say mimi mwenyewe sijawahi kutumia simu kama hiyo. Sawa, nimefurahi sana kwa jinsi ulivyo. Sasa kwa upande mwingine nilisikia kwamba ulikuwa unaolewa alafu ukaachika. Ni kweli?
Ni kweli.
Kweli kabisa?
Yeah.
Sasa kipi ambacho ulikuwa umeenda kukitafuta huko alafu ukakikosa tena ukarudi?
Nilikuwa naenda tu kupima kama nina nyota ya kuolewa.
Wacha we, unaenda kupima kwamba una nyota ya kuolewa. Kwa uzuri wote huo alafu ukashindwa kukaa ujumbani kwako.
Uzuri na ndoa ni vitu viwili tofauti.
Kweli?
Yeah.
Sasa yule mtu ambaye ulikuwa naye kimahusiano, ulikuwa unampenda kweli?
Yeah, nilikuwa nampenda ndio maana alinioa.
Kwa nini ulimwacha?
Nilimwacha tu, niliamua nimwache. Tuliachana kifupi.
Mliacha?
Tuliachana.
Eti waliachana. Sasa hivi wewe unaridhika kulala ukiwa peke yako?
Yeah. Naridhika.
Unaridhika? Lakini mimi ninavyojua mtu wakilala wawili ndo wanakuwa wametisha zaidi. Sasa wewe unakuwa unalala wewe peke yako. Ujisikii upweke?
Hata hivyo tunalalaga wawili.
Mnalala wawili.
Yeah.
Lakini mume wako ndo wa faida sasa. Yeah? Mume wako si ndo wa faida?
Mume wangu sio mtu, si mtu na ambaye nalala naye pia ni mtu.
Sawa, hata japokuwa ni mtu lakini inatakiwa uweze kulala na yule ambaye Mungu amekushushia. Sawa basi, kwa upande mwingine huko ulipokuwa unaenda, labda mama zako wakwe ndo walikuwa wabaya kwa upande wako, aiza mume wako,
Nilikuwa nimeolewa familia nzuri tu, mama mkwe alikuwa sawa, baba mkwe alikuwa sawa, mume wangu pia alikuwa sawa.
wote walikuwa sawa. Aya, nimefurahi sana kwa sababu unajua kwamba mama yako mkwe alikuwa sawa. Sasa mume wako kulitokea nini hadi mkaachana?
Ni siri yangu.
Ni siri yako.
Yeah.
Basi ndio hiyo siri tunataka tuijue.
Ni siri yangu, huwezi ukaijua.
Kwa upo tayari mwanaume mwingine akija nyumbani kwenu na kukutongoza?
Kunitongoza ili anioe.
Ya, kama anataka kuoe labda,
Sina muda wa kuolewa sasa hivi.
kwa nini hauna muda wa kuolewa?
Sina tu muda wa kuolewa sasa hivi.
Unajua wanaume sisi tu huwa tunatupa macho, na kwa jinsi ulivyokuwa mzuri lazima walio wengi wanatamani kuwa na wewe. Sasa je, unawaruhusu wale ambao wanakuangalia wao wanafika nyumbani?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Hey, kwetu so guest.
Eti kwamba nyumbani kwao sio guest. Kwa hiyo yeye anajiheshimu kama yeye. Sasa kuna tetesi ambayo huwa naisikia mtandaoni, aidha naiona mtandaoni kwa kile ambacho nimekwenda kukishuhudia mimi mwenyewe. Ngoja niweze kumuuliza mhusika, leo tupo naye live, nataka niweze kumuuliza ili aweze kutupa majibu sahihi. Ni kuhusu msanii maarufu aitwaye Frenxio.
Frenxio unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Unamfahamu kweli?
Yeah.
Ndani kwake unapafahamu?
Hapana.
Kwa nini sasa ukisema kwamba unamfahamu, kwa hiyo hata nyumbani kwake, hata ndani kwake unapafahamu, si ndio hivyo?
Hapana, si mjui ila namfahamu.
Sawa, lakini mimi nataka nikuonyeshe kitu, aidha nikupe maudambu udambu ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Frenxio anaidai kwamba anahitaji kumuoa binti ambaye nipo naye hapa. Je, upo tayari akija nyumbani kwenu na kutaka kukuoa?
Mimi sina tayari kuolewa sasa hivi.
Kwa sababu gani? Na yule ni msanii mkubwa.
Usanii ukubwa na maisha yangu vinahusiana nini?
Aise, kwa hiyo wewe umpendi Frenxio?
Mi yani nimpende aje kwanza? Na. Sielewi.
Sawa sawa. Lakini kwa upande mwingine nimesikia kwamba una ujauzito wake.
Hapana, sio kweli.
So kweli unanificha?
Sio kweli. Mimba ifichiki.
Mimba haifichiki. Lakini ndo jinsi tunavyosikia kwamba wewe una ujauzito wake na umeshapangilia kuolewa naye.
Hapana, sio kweli.
Tukimuuliza na yeye
Aya, nenda ukamuulize.
sawa. Naona leo tulikuwa na dada Gilene, tulikuwa tunapiga naye story kwa siku ya leo kuhusiana na tetesi ambayo inaendelea kuwa alikuwa ana date na Frenxio, lakini ukweli anaujua yeye mwenyewe kama yeye. Nyuma ya kamera alikuwepo director wangu M kama M, mimi napenda kumuita 777. Ni mimi yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata maunyama yetu. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.